Simon Ngatunga ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Leo nimeona vyema nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote wa chama ngazi ya taifa. Lakini nichukue nafasi hii kwa maana ya kamati kuu ya chama kwa kuendesha mchakato mzima wa kumpata mgombea wa nafasi ya uspika wa Bunge la Tanzania. Mimi kama mwanachama nimeridhishwa kabisa na mchakato huo kwa namna ulivyoendeshwa, kwa namna demokrasia ndani ya chama ilivyoweza kutumika. Wametuhamasisha na tumeona umuhimu wa demokrasia ndani ya chama. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana watiania wenzangu wanachama waliochukua fomu ya kugombea hii nafasi ya uspika. Katika mbio zozote zile zenye ushindani lazima tumpate mmoja. Na sisi tunasema kwa nafasi hii na maamuzi ya kamati kuu ya kumpendekeza Dr. Tulia Ackson kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi watiania wenzake, makada na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tunamuunga mkono na tunampongeza sana kwa ushindi huo. Tunamuombea tukijua dhahiri kabisa kwamba anaenda kuongoza bunge kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu zinazoliongoza bunge. Lakini pia sisi tutazidi kumuombea tu hekima ikatamaraki kwenye bunge, namna ya kuliongoza bunge, na tunajua kwa uzoefu wake ataliongoza bunge vizuri ili kuwaletea maendeleo wananchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wote walioshiriki kwenye hilo zoezi. Niwapongeze sana kamati kuu, lakini nipongeze pia Mheshimiwa Dr. Tulia kwa ushindi aliyopata. Sisi tuko nyuma yake kama wanachama, kama watiania wenzake. Niwapongezeni sana nyote pia waandishi wa habari kwa kufuatilia na kutupa taarifa wananchi kwa namna zoezi zima lilivyoendeshwa. Asanteni sana. Katika harakati za kisiasa katika nchi yetu, mimi mbali tu na kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi, nimefanya harakati za kugombea ubunge katika jimbo la Kongwa 2015 ili kutimiliza demokrasia ya chama. Lakini 2020 pia nimefanya harakati hiyo ya kugombea nafasi ya ubunge Ludewa. Hii yote ni kuonesha kwamba kwanza niwahamasishe vijana makada wa chama kwamba wakimbilie fursa za chama kwa sababu zipo. Nchi hii lazima ije kuongozwa na kizazi baada ya kizazi kingine, kitatoka hiki kitakuja kingine. Lakini pia mimi nimeweza kutumikia serikali ya nchi hii katika nafasi kubwa kabisa ya ukurugenzi 2016 katika halmashauri ya wilaya ya Sikonge kule Tabora. Baada ya kauli ya chama ya kuchukua fomu ya uspika, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kabisa, mwanachama wa kwanza kabisa kufungua zoezi hili la kuchukua fomu, kwa aliyesaini kitabu kwa mara ya kwanza, ambayo pengine kwa neema hizo hizo zimefanya wengine 70 kufata nyuma. Ni baraka za kwangu. Kwa hiyo nimefungua kwa mara ya kwanza, na tarehe 15 nilikuwa mwanachama wa mwisho kuhakikisha kwamba nafunga zoezi zima la kurejesha fomu. Kwa hiyo hili zoezi lote nimeweza kuliendesha.
Okay, unaweza ukatuambia kwamba tumekuona kwenye video moja ukitrend ambapo alihusika Mheshimiwa Spika aliyepita, alionekana akitaka kuchapa kiboko. Kuna uhusiano wote na wewe kutaka kugombea nafasi ambayo yeye ameiacha?
Upo uhusiano mkubwa kabisa kwamba baada ya mheshimiwa aliyekuwa spika kuachia nafasi hiyo kwa maana kwa maslahi mapana ya nchi, mimi kama mwanachama Chama cha Mapinduzi, la kwanza kabisa niliona ni vema kutimiliza demokrasia ya Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili lililonisukuma zaidi, uwezo nilionao kama mwanachama, kama Mtanzania wa kuliongoza bunge, kwa sababu bunge hatuongozi kwa kutumia misuli, ni hekima. Kwa mimi kwa hekima yangu na uwezo wangu, elimu itachangia kidogo, na elimu pia nilionayo, nilikuwa nimeshajipima na kuona kwamba nao uwezo wa kuliongoza bunge.
Baada ya tukio la 2015 umeshakaa na Ndugai mkazungumza labda?
Baada ya 2015 kwenye ule uchaguzi, kimsingi mimi nimefanya jitihada kubwa ya kutafuta kukaa na aliyekuwa mheshimiwa spika ili tuzungumze, kwa sababu ni kama vile alijazibika sana.
Yani zoezi lile lilipelekea uadui kidogo kwangu, lakini kimsingi nilifanya jitihada, hakupata nafasi ya kukaa na mimi ili tuzungumze kama makada wa chama, kama viongozi, ili tuweze kuyamaliza kama palikuwa pana tofauti, lakini sikupata nafasi hiyo.